Saido kwenye hilo namba moja, sijawahi kukaa nafikiria hicho kitu kwa kweli, kwa sababu hata mtoto mwenyewe bado. Naitwa Rabi Hume, mimi ni mpiga picha mkuu wa klabu ya Simba, lakini pia ni msimamizi wa mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba. Kwenye tukio kubwa, mchezo mkubwa sana na sherehe za ufunguzi wa mashindano ya African Football League. Mashindano haya yanafanyika kwa mara ya kwanza na Tanzania pamoja na Simba tumepata bahati ya kuwa wenyeji wa sherehe za ufunguzi wa michuano hii. Kwangu binafsi ni siku kubwa sana. Nimefanya kazi Simba kwa zaidi ya miaka 5 na nimeshiriki kwenye michezo mingi kuweza kuchukua matukio ya picha ambazo zimedumu kwa muda mrefu, lakini pia kwa miaka mingi ijayo naamini zitakuwa ni picha ambazo zitakuwa zinaishi. Binafsi ninavyochukulia mchezo huu ni fursa kubwa kwangu kuonyesha uwezo ambao niko nao, kwa sababu ukiangalia ni mechi ambayo dunia inaiangalia, lakini pia kutakuwa na viongozi wakubwa wote wa soka duniani, kuanzia rais wa shirikisho la soka wa FIFA Infantino, rais wa CAF pamoja na viongozi wengi wa kiserikali pamoja na kisiasa. Kiujumla itahusisha wadau kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu itakuwa ni fursa kubwa ya kufanya kitu kikubwa, kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Lakini pia mimi pamoja na kitengo changu, wenzangu ambao tupo kwenye kitengo, tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunatengeneza moments nzuri ambazo zitaishi siku zote za siku zote zilizopo mbele yetu. Kwa hiyo naamini itakuwa ni siku nzuri. Muhimu naomba mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia jinsi itakavyokuwa. Najua mpaka sasa hivi mauzo ya tiketi yamefika sehemu nzuri na muda mfupi ujao tiketi zitakuwa zimeisha. Kwa hiyo kwa watu ambao watapata nafasi ya kuja uwanjani, ukiangalia atmosphere jinsi maandalizi yalivyo, nadhani itakuwa ni kama jinsi ambavyo tunaona ufunguzi wa World Cup unavyokuwa. Kiufupi maandalizi ni makubwa sana. Kwa hiyo naamini watu wote ambao watakuja uwanjani watafurahi, kwa hiyo niwakaribishe sana. Lakini pia baada ya zile sherehe za ufunguzi, mnajua kutakuwa na mchezo mkubwa ambao unazikutanisha timu kubwa barani Afrika, Simba Sports Club pamoja na Al Ahly ya Misri. Kwa hiyo mimi napata nafasi ya kukaa karibu na timu na naona namna gani kikosi kinajiandaa na huo mchezo. Naamini kesho tunaenda kufanya kitu kikubwa, naamini tunaenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa watu ambao watakuja uwanjani, ukiacha zile sherehe jinsi zilivyoandaliwa zilivyo nzuri, lakini pia wataenjoy mpira mzuri kutoka kwa Simba pamoja na Al Ahly ya Misri.
Wewe umekuwa mpiga picha wa Simba kwa muda mrefu sana, ili tukio unaliona tofauti gani na matukio mengine?
Utofauti kwanza, matukio mengine ambayo mengi tumeshiriki, ukiacha Simba Day, hakuna hata tukio lingine ambalo unaona zile sherehe za ufunguzi. Kwa hiyo ni jambo kubwa zaidi. Maandalizi, kuna games zingine za Champions League kutokana na ukubwa wake wanakutana na vitu kama hivyo, either tukiwa Tanzania ama tunapokuwa tunaenda kwenye baadhi ya nchi, mfano hata tukiendaga Misri au hapa karibuni tumeenda Morocco mara mbili kucheza na Raja pamoja na Wydad. Ukienda unaona kabisa kuna mazingira fulani mazuri ya zile game namna zimeandaliwa. Kwa kitu ambacho mimi nakiona sana cha tofauti ni kwamba ni moja ni ufunguzi wa mashindano kwa mara ya kwanza, lakini zile sherehe jinsi ambazo zinafanyika, vitu ambavyo sisi wote tulikuwa tunaviangalia tu kwenye TV, labda either kwenye World Cup au sijui Champions League ya UEFA Champions League ama kwenye AFCON. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza inakuja kutokea hapa kwetu. Ni fursa kubwa sana na naamini kila atakayekuja pale uwanjani ataenjoy. Ukiangalia pitch, nyasi sasa hivi imekuwa nzuri sana, zimefungwa taa mpya pale, na mimi kama mpiga picha, moja ya challenge ambayo nilikuwa nakutana nayo awali ni mwanga uwanjani kuwa mdogo. Lakini sasa hivi wamefunga taa za kisasa kabisa ambazo zikiwashwa unaona kabisa uwanja una mwanga wa kutosha. Kwa hiyo mimi nadhani kwangu ni hilo ndio jambo kubwa.
Bila shaka umepitia pale, umezunguka zunguka na kuona matukio, tegemee kitu gani sasa, au wana Simba tegemee picha za aina gani na matukio tofauti ambayo yatakuwepo pale uwanjani?
Kwa sasa jambo moja, moments zinazotengenezwa kwenye picha ni zile zinazofanywa na watu waliopo pale.
Aidha ni wachezaji au mashabiki pamoja na wale watu wengine ambao wanakuwepo wako pale uwanjani. Kwa hiyo namna matukio yalivyo mazuri ndio jinsi ambavyo yanaweka mimi katika nafasi nzuri ya kutengeneza moments nzuri. Kwa hiyo naamini kabisa kama kukiwa na moments nzuri basi na picha hivyo hivyo ndivyo zitakavyokuwa.
Lakini setup jinsi ambavyo umeiona, kwa sababu umezungumzia mwanga na nini, kama umepitia pale rehearsal zinafanyika, bila shaka kuna kitu ambacho sasa kitakuja kutengeneza kumbukumbu ya kile ambacho kimefanyika pale. Nadhani kuna plani ambayo umeweka kichwani mwako utaenda kufanya moja mbili tatu,
Yeah, kuna baadhi ya shots ambazo tayari unakuwa umeshafikiria, mfano wametengeneza dressing room, imekuwa ya kisasa zaidi, namna ambavyo jezi zinapangwa, huwa wanapanga jezi kabla ya game kuanza. Kwa hiyo kuna shot ambazo ukiangalia tu namna ambavyo wamesharekebisha uwanja unajua kabisa kwamba kuna aina fulani ya picha ambazo kesho nitaenda kuzipiga.
na pengine sasa, kwa sababu wewe unakuwa na wachezaji mara nyingi wanavyoonekana kuelekea katika mchezo huo wa African Football League, unaona shauku yao ikoje?
Wachezaji unaona kabisa wanautaka mchezo, wana mazoezini, unaona kabisa namna gani wanajituma. Kasi ni kubwa, yaani ukikaa nao unaona kabisa watu wanaotaka mchezo. Labda mtu kama Chama jana katoka, kafika mchana kutoka national team, lakini kafika hata hajaenda nyumbani kapitiliza mazoezini moja kwa moja, na amefika pamoja kutoka kwenye safari, lakini unamwona kabisa kaingia mazoezini anaitaka game, jinsi anavyojituma, licha ya kwamba unajua kabisa huyo atakuwa na uchovu wa safari, lakini kuna vitu unaona ambavyo wewe mwenyewe vinakupa moyo kwamba kweli wachezaji wetu wanautaka mchezo.
Hivi katika wachezaji ni wachezaji wangapi? Tajie kama wachezaji watano tu ambao wanapenda sana picha.
Hamisa Abdalla, Shaba, Chilunda, Saido, Chama.
Ni hao tu.
Sasa wako wengi, kina Ali Salim huko, wako wengi, lakini hao baadhi.
Kuna wale ambao umetoka uwanjani, kabla hujaingia uwanjani nakwambia bwana, naomba unipige picha tafadhali, nipige picha.
Saido kwenye hilo namba 1. Lakini kuna wengine labda amevaa kiatu kipya, anaweza labda kiki, wajua siku hizi wachezaji wetu wakubwa viatu vyao wanavyonunua vinaletwa tayari vimeprintiwa majina labda na bendera labda ya nchi pale, kwa hiyo anakuwa ashakwambia kabisa kesho avaa kiatu kipya, nataka ile picha ya kiatu ina jina langu. Kwa hiyo ya kupata hizo picha.
Kuna wale ambao baada ya picha hakukwambia wapige picha, tena kusema bwana, picha yangu, bwana, picha yangu, msumbufu sana nani.
Sasa kwa kawaida nina group la wachezaji kuwatumia picha baada ya game. Kwa hiyo sema tu tofauti ni vile kuna wengine yani imeisha tu pale, hata hujakaa kwenye kompyuta tayari simu zishaanza kuita. Ya, lakini kwa kawaida picha wanatumia. Yaani baada ya muda mfupi ile baada ya game basi unawatolea, unawekea kwenye group lao la picha. Anataka kupost anachukua anapost.
Nasikia taarifa kuhusiana na kipindi kile Kibu Mkandaji alivyofunga ile goli akifunga Yanga, nasikia alikusumbua sana, nataka picha. Ilikuwaje ile moment kwanza ile kusumbuaje ile picha ile ulivyopiga?
Hapana, Kibu sio mtu wa kuposti hivyo. Sio mtu wa kuposti hivyo. Sikumbuki lini Kibu aliwahi kuniuliza picha. Kwa sababu sio mtu wa mambo ya social media hivyo. Anatumia kwa sababu ipo, lakini sio mtu wa mitandao hivyo.
Kwa wapate sipate fresh.
Yaani labda kama ni picha ambayo kabisa labda yeye mwenyewe akakwambia naomba nipige hii picha. Kwa maana hiyo ana uhitaji na hiyo picha. Lakini zile picha ambazo umepiga vile kutokana tu na matukio, au labda kama mtu kafanya kitu fulani mazoezini au kwenye mechi, kwa anajua kabisa hii picha itakuwa imepigwa. Alafu yeye mwenyewe anajua labda ile moment ni nzuri. Kwa atakuomba naomba kama ulipata ile tukio naomba nitumie picha.
Hivi ni changamoto gani ambazo unazipitia kama mpiga picha wa Simba
Mimi sionagi changamoto yote uwanjani.
kwenye maisha ya kawaida tu, achana na uwanjani?
Kwa maisha ya kawaida, no, labda timu inapofungwa unaona watu wako down, na kwa sababu pia wanasimamia page ya, lakini kama kwenye upiga picha huku hiyo hizo challenge kama hizo hapana.
Kuna siku natamani mtoto wako awe mpiga picha?
Sijai kufikiria hilo jambo.
Kwa nini?
Sijai kufikiria kwa sababu atakuwa naye uhuru, ana uhuru wa kufanya kitu anachokipenda.
Kuna kazi ambayo mwanao unatamani siku moja aje ya kuifanya pamoja na kupiga picha?
Sijawahi kukaa nafikiria hicho kitu kwa kweli, kwa sababu hata mtoto mwenyewe bado.
Bwana Labi, nikushukuru sana.
Asante sana. Asante.